Jaba Air Solution International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini ili na wewe uwe mmoja wa watu ambao wananufaika kwa zawadi kemkem na wananufaika kwa kuagiza mizigo na kupata kwa wakati, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye David Pasco ama Friji Bovu. Kubwa zaidi ambayo tunaenda kulitazama hivi sasa, watu wamekuwa na maswali mengi ambayo wanajiuliza na wanatamani kujua ni sehemu gani sahihi ambapo wao watapata majibu. Basi Data Sports TV hapa ni sehemu sahihi ya wewe kupata majibu ya yale ambayo unajiuliza. Maswali ambayo nimekutana nayo ni kwamba wengi wanajiuliza Chadrack Isaka Boka, mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na klabu ya Young Africans, katika mchezo wao dhidi ya Wolfsburg aliweza kupata injury na akatolewa nje. Wengi wanajiuliza je, anaendeleaje? Lakini watu wamefika mbali, wengine wanasema kwamba huyu jamaa ni injury prone hivi na hivi. Basi nipo naye David Pasco atatuambia ni kweli ana rekodi hiyo ya kuwa na injury, atatuambia. Lakini pia anaendeleaje? David Pasco alifanya mawasiliano na waliokuwepo huko nchini South Africa na majibu sahihi akapewa. Lakini vipi kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua, naye anaendeleaje? Lini ataungana na wenzake South Africa? Majibu yote utayapata hapa Data Sports, no blah blah.
Bana, bana vipi?
David Pasco. Safi, kwema?
Uko fresh?
Nipo vizuri?
No bla bla.
Ne, no blah blah.
Kabisa.
Kuna wakati nilikupigia ukaniambia unawasiliana na waliokuwa South Africa kujua issue ya Chadrack Boka inaendeleaje. Tupitishe.
Bana, kwa namna ambavyo Boka aliumia sio ile serious kama ambavyo watu wengi wamechukulia, kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa ikipotosha, lakini pia imekuwa ikiandika habari nyingi ambazo ni kwa ajili ya kutafuta viewers na vitu kama hivyo.
Okay. Yes.
Kama ulimtazama Boka aliumia pasipo kashikashi yoyote. Hakuumia ile kusema kwamba amepigwa katika eneo labda la enka au goti ameumia, hapana.
Yes.
Ile ni hali tu ya msuli kubana au msuli kukaza na mambo kama hayo. Sometime unaweza ukapata maumivu ya paja au maumivu ya goti kutokana labda na intensity ya mchezo jinsi ulivyo. Na hao wanaosema Chadrack Boka yeye pengine inawezekana ni injury prone na vitu kama hivyo, si kweli, kwa sababu akiwa St. Lupopo ya pale Kongo amecheza mechi nyingi asilimia karibia 90.
Yes.
Unaelewa? Na walikuwa wanabadilishana na Valentino Oma ambaye sasa hivi yuko pale Simba.
Yes.
Na yeye ndo alikuwa kwenye first 11, first priority ya kocha alikuwa ni Chadrack Isaka Boka, na hakuwa na hiyo injuries za mara kwa mara, na alikuwa na uwezo wa kumaintain asilimia 90 ya mechi zote za timu ile.
Yes.
Sasa kilichotokea pale kwa namna ambavyo nilijaribu kuangalia mi mechi before sijaanza kufanya mawasiliano na watu wa Yanga ni kwamba unajua ile mechi ilikuwa iko very physique, mechi ilikuwa tough sana.
Yes.
Wachezaji walikuwa wanahitaji kuwa aggressive kila wakati. Kumbuka hii ni pre-season ambapo Chadrack Isaka Boka yeye alichelewa pia kujiunga na Young Africans wakati Yanga wameanza kambi yao ya pre-season pale Avic Town.
Yeah, mazoezi. Yes.
Kwa maana kwamba bado alikuwa hajaregain ile fitness, kwa maana fitness level yake haijawa katika ile level ambayo wachezaji wengine wameipata. Na ndio maana ukikimbia sana dakika nyingi, ukimwaga jasho nyingi, lazima upate hiyo injury, either msuli ukaze na vitu kama hivyo. So haikuwa injury ile ya kusema mchezaji atakaa nje kwa wiki 3, kwa wiki 4 kutokana labda na ameumia goti au enka na vitu kama hivyo. So haikuwa na serious namna hiyo. Wanasema wazungu haikuwa critical. Hakuchezewa foul ambayo imeweza kumfanya yeye pengine ashindwe kuendelea. Sasa alicheza dakika chache, lakini wahi alipata kuumia na akatolewa nje na asiweze kuendelea. Wewe unajua ukipigwa ganzi huwezi kunyanyuka na kutembea.
Kabisa.
Boka alivyoingia, unafahamu Yanga walikuwa wako nyuma.
Yes.
Tayari washapigwa chuma mbili, na wakati huo mabadiliko yalifanyika, ina maana Chama na Aziz Ki wote walitolewa.
Yes. Yes.
Chadrack Boka katika eneo lake, unafahamu Nickson Kibabage alitolewa, sio?
Yes.
Na wakati Kibabage anatolewa alihamia upande wa kushoto, Costa Tola yao.
Yes.
Na unaona yao namna ambavyo walikuwa na struggle kweli kweli katika eneo hilo. Eneo la kushoto lilidhihirisha wazi Kouassi Yao Attohoula hawezi kumudu katika eneo lile.
Yes.
Chadrack Boka akabidi aingizwe kama tactic sub, yani ni sub fulani ya kiufundi sana kwa sababu ni ya kulazimisha pia, kwa sababu lazima tu aingie kwenye ule mchezo, ingawa kocha inawezekana alikuwa anataka labda asimpe hiyo mechi au ampe labda dakika chache sana kwa sababu hajapata pia fitness ya kutosha, lakini inabidi amuingize pale.
Yes. Yes. Yeah.
Na Chadrack Boka Anavyojulikana kule kwao yeye wanamfahamu kama Spiderman, kwa maana kwamba ni beki mwenye kasi sana mithili ya digidigi, ambapo yeye mara nyingi anapenda ku accelerate, anapanda na kushuka, na kama unaona alipanda karibia mara tatu, alipanda na kushuka, alienda trip ya kwanza akarudi salama, akatoka tena akaenda trip ya pili akarudi salama, akaenda trip ya tatu akapiga cross, nafikiri ndio ile goli Yan Baleke anafunga, si ndio?
Yeah. Spider-Man. Okay. Yes. Salama. Goli. Yes.
Ambapo kikaeka ilikuwepo kati ya Max Nzengeli, yeye pia akaenda trip nyingine pale ndo akashindwa kurudi. Alikuwa anakimbia sana, yani alikuwa anahaha, anatamani kuipatia Young Africans matokeo katika mchezo ule, lakini pia alikuwa ana approve watu kwamba yeye hajasajiliwa kizembe, na alikuwa anajaribu kuwaonyesha tu kwa uchache kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye ligi ya pale Kongo akiwa St Lupopo, na amefanikiwa hilo.
Yeah. Okay. Kabisa. Yes. Yes.
Angalia namna ambavyo ana overlap, angalia namna ambavyo anapiga sliding tackling, angalia namna ambavyo anaweza kupiga cross zake, anakuwa anahakikisha. Nilikuwa nawaambia, unakumbuka uchambuzi ulifanyika hapa tuliofanya kabla hajasajiliwa na Yanga, tukasema huyu akipiga cross huwa ana tabia kuangalia hadi imefika.
Yes.
Yaani anahakikisha kwamba hii imefika.
Anasimama hivi.
Yaani sio yule tu ili mradi mtu anapiga tu cross pop, wewe rais umemaliza. Boka yeye ana tabia ya kupiga cross alafu anahakikisha imefika kwa mlengwa, ndio anarudi zake chini kwenda kusaidia wale mabeki wawili ambao huwa wanabaki.
Wawili. Yes.
Sasa alifanikiwa alivyoenda za kumsaidia Bakari Nondo Mwamnyeto wakati tayari wale Augsburg wamepanda juu wote, alivyotaka kuintercept pale ndipo msuli ulivyokaza pale pale, akashindwa kuendelea akatolewa.
Yes. Okay.
Taarifa zilizopo ni kwamba anaendelea vizuri na nimemwona kwenye mazoezi ya gym pia yupo, inawezekana kesho akacheza pia kwenye mechi ya Yanga dhidi ya TS Galaxy, lakini pia inawezekana pia asicheze, lakini kwa namna ambavyo nimehakikishiwa ni kwamba mwamba yuko sawa na anaweza akacheza pia kwenye mechi hiyo, lakini pia hata mechi zingine zote ambazo zinafanyika pale bondeni kwa Madiba, kwa sababu wana michuano ya Mpumalanga International Cup ambapo pia wana Toyota Cup ambapo watakuwa na Kaizer Chiefs.
Okay. Galaxy. Yes.
Kwa hiyo bado Yanga anaweza nikasema katika sajili walizofanya msimu huu, Chadrack Boka one of the best signing, kwa sababu eneo la kushoto alikuwa anajulikana ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye yeye ameondoka sasa hivi yuko ameenda zake kule Angola, lakini wengi wakiamini kwamba hakutatokea beki kama Joyce Lomalisa pale Young Africans kwa haraka namna hiyo.
Mutambala.
Lakini wanapongeza Young Africans kupitia kwa Engineer Hersi Said na timu yake ya scouting kwamba anatoka chuma anaingia chuma, kama ambavyo alitoka Juma Shaban akaingia Yao Kouassi Attohoula, kwa sababu watu hawakutegemea kama kuona replacement ingepatikana ya haraka namna ile na angekuja kufiti Kouassi Attohoula Yao.
Yes. Chuma. Again. Kwa Satola, yes.
Leo Yao watu wanamzungumzia top kabisa, fullback top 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 kabisa Afrika Mashariki na Kati.
Yeah. Yes.
Boka alitaka kuprove pale pale, na of course ndani ya muda mfupi sana kwenye mechi ngumu dhidi ya Augsburg, jamaa akaprove akaonyesha kwamba ni beki la kupanda na kushuka.
Ameonyesha.
Maana halisi ya beki wa kupanda na kushuka ndio ile Chadrack Boka alikuwa anatuonyesha. Kuna mabeki wengine kazi yao ni kuzuia zaidi, lakini kupanda huwa hawapandi, wataishia kwenye mstari.
Okay. Mtihani. Yeah.
Lakini yule anapanda, anaenda kwanza, anaenda kuchukua mipira, anapanda, anahakikisha amepiga cross imeenda, alafu anarudi kwenda kuchukua, anapanda tena.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa kama huna tenki lilojaa mafuta na kama huna fitness ya kutosha, kama hauko physique, hautaweza kupanda na kushuka.
Yes.
Utatema ulimi au unaweza ukatapika damu. Ushawahi kutema ulimi wewe? Au unaweza ukatapika
Nasikiaga tu mtu anaumeza ulimi.
au unaweza ukatema Torres, eh?
Fernando Torres aliwahi kuumeza ulimi.
Ya mbaya ile, unakufa ile.
Fernando Torres. Yeah.
Sasa Boka yule ana kifua, yani ana mapafu ya mbwa. Kuna muda mnasemaga mimi nasifia brother, mimi naangalia mtu na naangalia kule alikotoka alikuwa anafanya nini.
Kuna muda anakuwa kama Ahmed Ally.
Kwa nini?
Kianzaga kusifiaga.
Na wajaza. Ni kweli. Sasa wewe mtu anapanda anashuka. Wewe beki wa hivyo hivyo unamuona wapi? Akifanya hivyo mara mbili anapasuka kifua. Yaani kwa sababu hali hamna tena.
Kachoka hoi.
Yaani wanasema muhali, maana yake hali hamna. Maf shughuli.
Mapi shughuli.
Mafi shughuli, yani shughuli hamna, shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Alienda trip ya kwanza, nimekwambia hapo, alienda trip ya kwanza akarudi salama.
Karudi salama. Kaenda pili, karudi salama.
Akaenda trip ya pili akarudi salama.
Ya tatu, ya nne akaona tuzoee.
Akaenda ya tatu akarudi.
Wajerumani si unakuja kuja.
Boka akamshtua kidogo. Hawajamkanyaga, hawajamuumiza, lakini akashtua kwa sababu ameshakimbia sana, alafu ile intensity, mechi ilikuwa na intensity hali ya juu sana.
Yeah. Kama bodaboda iko na speed afu kwa kijiwe kidogo tu.
Bam! Kwa hiyo mambo yuko sawa na atarejea. Nimemwona kwenye mazoezi ya Yanga, nimemwona kwenye mazoezi ya gym, anaweza akaendelea.
Okay.
Oya, ni bonge moja la beki kwa sababu kweli kwa upande wa kushoto kwa Yanga Afrika kazi ipo kwa upande wa Nixon Clement Kibabage. Yaani
Na yeye mpaka akili kazini kwake kuna kazi kama kibwana.
kazini kwa Nixon Clement Kibabage kuna kazi.
Chadrack Boka ise yule ni mafia. Ile hatari. Wewe mtu unacheza na Augsburg, ligi kuu ya Ujerumani iliyompiga Bayern Munich Bavarian goli 1-0 cha nguruwe msimu uliopita, na wamewatangulia Yanga Afrika chupa hizo.
Jerumani. Yes.
Yeye Boka ndo anaenda kutengeneza goli ambapo wanafunga pale Jumanne.
Anaenda.
Unaona maneno hayo, Jumanne ni nani? Yan Baleke.
Yani Baleke.
Alikamwe sio anasema Jumanne Jumanne.
Jumanne Baleke.
Na sisi tuungane naye tu. Ingawa TP Mazembe wameshatuma barua na wamekiri barua yao uliona kwamba tayari wameshamruhusu Yan Baleke kucheza Young Africans kwa mkopo kwa mwaka mmoja.
Ah, Young Africans.
Hiyo exclusive ulikuwa nayo au ndo nimeitoa hapa?
Okay. Hiyo tulikuwa nao lakini nafikiri watazamaji labda hawana. Tutawajuza, tutawaletea kiundani zaidi.
Bana sisi Alikamwe anatuambia kwamba ile ni Jumanne.
Jumanne.
Yule sio Baleke, lakini tayari TP ameshaidhinisha ni mchezaji wa Yanga.
Yes. Idhinisha. Pacome inaendeleaje shake? Sharudi leo jioni.
Anarejea leo jioni. Alikuwa aje kesho tarehe 24, si ndio kesho?
Kesho tarehe 24.
Lakini leo jioni anarejea kwa taarifa nilizopata kutoka kwa semaji Ali Shabani Kamwe ni kwamba Pacome Zouzoua ameshachukua flight, anatua bondeni kwa Madiba leo, lakini mechi ya kesho dhidi ya TX Galaxy hatacheza kwa sababu hajatrain na wachezaji wenzake, lakini kule pia Ivory Coast nyumbani alienda kwa ajili ya matatizo ya kifamilia.
Okay.
So hiyo sio rahisi aje akawa na hiyo fitness ya kuweza kucheza, hata haiweza kuhimili hiyo vishindo.
Okay.
Kwa hiyo atahitaji siku mbili za mapumziko, labda mechi ya Jumapili anaweza akacheza vizuri, ila ya kesho hataweza kucheza, ila amerejea. Yanga unajua wanawatega watu, ile timu ile.
Yeah.
Mimi nilisema bomu ambalo Yanga wanalisuka ni bomu kwa ajili ya michuano mikubwa ya kimataifa. Tumeona juzi. Ile ni coach, yani ile just ni kama trailer unajua.
Yeah. Sela.
Movie fulani ya Korea, alafu unaonyeshwa trailer kwanza, Sterling kwanza anatishiwa kukatwa shingo lakini hakatwi. Movie hiyo.
So.
Au anakatwa kabisa afu inaning'inia fluffy.
Hivi kisu cha huku na ukipi hatari?
Hii cha huku hii.
Cha huku balaa eh? Kwa kile cha huku kile.
Umekunywa nini wewe? Akisha hii cha huku.
Eh.
Hai hatari sana. Kwa hiyo ukiona
Eh.
Young Africans Khalid Aucho jukwaani pale. Yaani Khalid Aucho yuko jukwaani, Pacome Zouzoua yuko kwa Ivory Coast, alafu ukiangalia nje kuna Dube, nje kuna mwamba wa kuitwa Yan Baleke, alafu timu iko pale ndani na kiwasha vile.
Eh. Baleke. Juu kasimama Golden Boy.
Alafu juu yuko Golden Boy. Oya, hivi wewe, alafu Musonda yuko nje. Ni mtego.
Ah.
Yaani ni mtego, ni mtego.
Hatari. Alafu anazidi naye anaachwa.
Wachezaji gani wa kimataifa?
Eh.
Wameshazidi?
Amezidi.
Sasa tukiangalia Fred, nimeona Fred anaanza.
Fred eh?
Kwani wao wangapi? 13 au?
Eh, pamoja na Fred humo kuna huyo mzee wa
Si walikuwa wanasema huyu anaweza wakamwacha, lakini hawataki kumwacha kwa sababu yule unajua yule anataka hela nyingi, demand hela nyingi, ana mkataba wa mwaka mmoja kabisa pale.
nani amapiano. Eh, namba 6.
Kwa hiyo bado Yanga wanawaza kwamba wanamwachaje, wa kumwacha lazima uvunje mkataba. Na Yanga wamedemand, wametoa pesa nyingi sana msimu huu. Sababu wamebakisha Ziki, wamemuongezea Diarra pia mkataba pale hadi 2027.
Yeah. Kataba kina Chama
Ukiangalia wanachama ameingia pale, kuna Chadrack Boka pale, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kuna Prince Dube ambaye pia nayo Yanga wamehusika, wametoa mzigo mrefu ili akalipe.
Pesa nyingi sana ametoa.
Sasa wewe unafikiria masiara nini? Yanga pesa sasa hivi ndanga che ndanga cha.
Kwa hiyo kuna mkopo pale watu wanaweza kutoka.
Yaani mkopo, yani of course Yanga watakuwa wamekopa sana. Na kama itakuwa inatoka bajeti ya msimu sasa, ile deficit iliyopita ilikuwa ni ya bilioni 1.
Bilioni 1 hasara.
Wanasema ile ni pungufu. Hawaiti hasara, sasa pungufu.
Pungufu.
Bilioni 1 sio? Awamu hii inaweza ikawa bilioni hata 5, hata 7, hata 10.
Hasa hapo atampa nafasi Magoma hapo.
Magoma juzi tu ameshikwa mabaya.
Magoma asikie mitano.
Juzi tu ameshikwa mabaya kuongea hamna. Kwa hiyo bana
Magoma ameshinda kutamka neno gani ile?
kilichotukutanisha.
Ah.
Yaani kilichotukutanisha watu wamemchezesha tayari. Kwa hiyo bwana Yanga kesho atacheza na kama alivyosema ni miongoni mwa mchezaji bora sana Boka.
Yes. Yes.
Yanga wamesajili vizuri na sometimes uchambuzi unahitaji fun, unafurahi, una enjoy kama hivi, na wana kikosi kikubwa.
Yeah, kabisa, yes.
Kocha wa timu ya Augsburg aliwasifia Young Africans akisema Yanga wana timu bora sana na wana timu imara sana, wana kasi sana. Akasema Yanga wanaweza wakompete na timu yoyote. Ndicho ambacho kipo. Hata Gamondi aliwasifia wachezaji wake akisema yes, kile ambacho amekielekeza mazoezini kimekaa sawa, kimefiti kwa kila mchezaji.
Okay.
Issue iko kwa Chama.
Chama na shida gani?
Wazungu wanasema what's come around come around.
Unaona shida gani na Chama ndugu yangu?
No, wakati Chama akiwa Simba, mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema Chama hana kasi.
Yes.
Uongo kweli?
Sure.
Hiyo ndio what's come around come around. Kwa maana kitakachotokea kinachotokea pia na kwako.
Yes.
Kwa maana wao walikuwa wakimuona Chama akiwa Simba hana, na walikuwa wanasema.
Yeah.
Leo wanasema Chama ana kasi akiwa Young Africans. Wao wenyewe mashabiki wanaongea. Na of course ukiangalia Chama, tuliwaambia watu hapa kwamba Chama anapokutana na battle, physique, mechi physique tough, high pressing, tight marking, yani watu wanafika maungoni kila dakika, Chama hawezi kuhimili hivyo vishindo.
Yeah. Yes. Unajua kitu gani kilikuwa kinanishangaza? Watu walikuwa wanapanga vikosi vyao. Chama Aziz Ki Pacome, afu anamwacha Max.
Oho. Oho.
Walikuwa wanamchukuliaje Max?
Walikuwa wanamwacha Maxi. Mimi nilishawaambia panga wote.
Paka Chama Aziz Ki Pacome na kuaje hapa? Alafu Max hawamtaji.
Mimi nilishawaambia panga wote, lakini Max usimguse. Ndio alimwaga jasho na ndio alipewa jezi, alibadilishana jezi. Yaani mchezaji wa Ulaya amemfuata. Bana umepiga sana, chukua jezi hii bana, tubadilishane. Max ndio mfia timu wa Young Africans na ndio punda wa Yanga yule. Na ongei
Ila wa Kongo ule akipiga simu anaweza akasepa.
Max wamlipe vizuri, nasikia Yanga wamlipe vizuri Max.
Sasa
Nazo hizo chini ya vungu.
amle vizuri. Yule si mlokole sana.
Hawampi hela nzuri, yani Max Nzengeli kwa sababu haongei sana. Max akimaliza kazi tu amepiga zake shughuli kama juzi alivyofanya balaa, aposti ameondoka zake nje huyo.
Aposti Instagram.
Wala andiki andiki wala hataki sifa wala hangaiki na mashabiki.
Chuma kile.
We, Chama ndo awashe kama Max Nzengeli mpia.
Nazungumza mengine.
Oya kuna mwamba anaitwa Duke Abuya. Anaenda kumpa Chama shida wakati mgumu. Sababu yule Duke tenki limejaa mafuta na alikuja kubadilisha mfumo mzima wa uchezaji pale Young Africans.
Kwa hiyo Chama inakuwaje? Yes.
Duke Abuya, Max Nzengeli mpia. Wale watu wawili ni wafia timu wale. Tenki limejaa. Kwanza Duke Abuya alipoingia akamuonyesha Chama namna ambavyo anatakiwa kucheza.
Yes.
Akipangwa kama winga anajua winga anatakiwa kucheza vipi, composure, tenki limejaa, alafu ana hiyo energy, anajua ku cover distance, ana work rate hatari. Alikuwa anapiga pasi ambazo zinafika mita 20, mita 30, pasi zinaenda, zinaitwa pasi rula, lakini wazungu wanasema long range bullet. Anazipiga zinafika, sio? Ndio waliotengeneza pia eneo la ushambuliaji la Yanga likawa hatari mpaka wanapata goli kupitia Yan Othos Baleke, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo anaweza kucheza namba 3 zaidi ya namba 3, anacheza namba 7, namba 11, namba 8, namba 10.
Moja. Yeah.
Vyote anapiga. Kwa hiyo sasa kama Chama anakutana na mechi ngumu haziwezi, ina maana itamlazimu ampishe sasa mwamba Duke Abuya ambaye yeye anaweza kukiwasha. Akacheza Duke Abuya na Khalid Aucho pale chini. Oe. Duke na Khalid Aucho, alafu muda sasa muda naye anakula zake shushu nje.
Kwa hiyo Chama hapo ana Maxi, ana Duke, muda mwingine ana muda.
Amewekewa watu. Amewekewa watu. Chama kasi hana, na Gamondi pira lake ni la kasi hivi. Yaani wachezaji wote inabidi wahusike kwenda kukaba, wahusike kwenda kushambulia.
Kule kwao sikaondoka vizuri kule.
Eh?
Kule alipotoka sikaondoka vizuri.
Wapi?
Kule alipotoka.
Kule akotoka. Kule ameondoka vizuri, mashabiki of course hata viongozi hawajapenda. Hajaondoka vizuri bana. Viongozi wa Simba wanataka kumuongezea miaka miwili kwa sababu hawajamuaga hadi leo.
Kwa
Yaani mchezaji wao mzuri mkubwa kama Chama hawajamuaga, ina maana hajaondoka vizuri.
Chama. Kwa hiyo kitokea hapa amemshinda pale.
Kwa sababu Chama wakati anarejeshwa, nakupa hii itakusaidia mbele ya safari. Unaishi wapi Pugu au unaishi wapi?
Mimi naishi Mbezi hapa.
Itakusaidia mbele
Nipo Mbezi hapa.
Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Basi itakusaidia mbele ya safari.
Yes.
Wakati anarejeshwa kutoka RS Berkane, Chris Magori miongoni mwa watu ambao waliwahi kumwambia, wewe kama sisi tuna uwezo wa kurudisha kukupa maisha tena Simba, ikatokea ukatoka Simba ukaenda Yanga, hautarudi tena kwetu.
Yes.
Ila ikatokea umetoka Simba ukaenda timu nyingine, aidha nje ya nchi, tunakupokea vizuri tu, unakuwa legend wetu.
Nyingine.
Lakini ikatokea tu umekengeuka ukaenda Yanga Afrika, wewe tena sisi hatungei tena.
Mafi shughuli.
Mashughuli, mafshughuli. Ndio inaitwa mafi shughuli.
Mafi shughuli.
Kwa hiyo Chama na Simba mafi shughuli. Na mashabiki wengi wa Simba wamemind, yani wamemind Chama kwenda Yanga, unajua, kwa sababu amepatia umaarufu na umashuhuri Simba, alafu anaenda Yanga Afrika, na maana sasa ameonaje?
Yanga
Kwa hiyo mashabiki nao wameumia. Alafu Chama sasa anakutana na Gamondi ambaye yuko hivi hivi.
wameumia.
Yaani Chama anaweza kaisi kalogwa, unajua? Hajarogwa.
Hajalogwa.
Hamna mtu anamloga. Yaani amekutana na mfumo mgumu wa Gamondi. Yaani Chama hajalogwa baba. Amekutana na mfumo.
Kama Messi wa Marekani.
Messi wa Marekani.
Wewe unamaliza msimu wa goli 3 Messi kweli?
Messi kabisa tunakujua sisi. Kwa hiyo mambo ni mafi shughuli, mambo ni magumu pale kwa Gamondi. Bado ondoke niache na mimi nikapumzike.
Bwana, ni David Pasco huyo. Wengi huwa mna enjoy sana mkimsikiza pale Sibuka FM na mnatamani sana kusikia ule uchambuzi ambao ndani kunakuwa na furaha, lakini
Bana, waambie kabisa pale Sibuka FM kipindi chetu cha michezo kinaitwa Counter Attack, na kile kipindi kinaanza saa 3 asubuhi hadi pale saa 6 za mchana, na pale saa 3:30 hadi saa 4 kamili ndio eneo la friji bovu.
ndio. Okay. Yeah.
Pale ndio tunapiga kweli kweli, pale kuna nyundo za friji bovu pale saa 3.
Ah.
Unapata habari ambazo zimejificha, sijui Awesu yuko wapi, simu zinapigwa kwa wanasheria sana pale, lakini pia friji bovu chimbuko lake liko pale.
Eh. Eh.
Na pia frequency yetu kwa walioko Dar es Salaam ni 94.5.
Okay, yes. Yes.
Kama uko Dar es Salaam Sibuka FM ni 94.5, lakini pia kama uko Dodoma tumeshaingia Dodoma 92.0 sasa hivi.
94.5. Okay. Yes.
Kama uko Kigoma 97.7, kama uko Mtwara 96.2, na kama uko Simiyu 97.0, na kama uko Mwanza 95.7, kama uko Geita 92.5, kama uko Shinyanga 104.9. Huko kote sisi Sibuka FM tunachana mawimbi na soon tunaenda Arusha. Kwa hiyo friji bovu liko kila mahali. Na hapa Data Sports, no bla bla.
Nyumbani. Eh. Bla bla.
Yaani hapa muda wote niko hapa.
Eh.
Cha kufanya naombeni usubscribe, ulike, ucomment.
Eh. Funga kipindi kabisa.
Yes, of course. Naam, pole pale ulipo ulikuwa nasi katika dakika hizi za kuzungumza michezo. Kama ambavyo unafahamu sisi huwa tunakidimua muda wote, tunamwaga ulumbi, alafu tunakupa wewe vitu ambavyo hakika vinakufanya ufurahi.
Yes. Yeah.
Uchambuzi wetu sio uchambuzi ambao una makando kando. Sisi tunazungumzia uhalisia, ndio maana inaitwa No Blah Blah Data Sports.
Bla bla.
Na sisi tunakwambia ili mambo yako yaende, ili upate tabasamu jadidi, tabasamu bojo bojo, lazima utazame, kwa sababu hapa kila wakati tunakuwekea vitu vilivyokwenda shule.
Yes. Yes.
Muda wowote sisi tunaibuka kutokana na namna ambavyo hali ya hewa inakwenda na namna ambavyo hali ya hewa inasema, hasa huko viwanjani.
Yeah.
Unapata vitu vilivyojificha, unyunyu ulioshiba. Cha kufanya wewe kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment, pia share your link ili watu wengine wengi waweze kuona video zetu nyingi ambazo zinapita hapo. Exclusive zote unazipata hapo. Mimi naitwa mzee wa Friji Bovu David Pasco, mzee wa Ulumbi.
Yes. Yes.
Niko na mwamba hapa Yusuf Katalambula, Katalaboy, mwamba kabisa huyu mtaalamu.
Yes. Naam.
Nyuma kamera yuko mwamba kabisa Brian James BJ, mwamba ule pale Sharobaro, kijana ambaye bado hajapata gari mjini.
James. Bye bye.
Ciao.